Nakwambiaje hizi dharau?
Tulia mume wangu.
Wewe acha.
Poa.
Tulia.
Unasemaje?
Wewe nini?
Unasemaje?
Wewe sasa kunipigia.
Nataka kufanyaje?
Ngoja kwanza.
Tulia.
Tulia sasa nini?
Unaniweza? Dharau. Yaka kupata ndio.
Mwenyekiti bwana, samahani mara moja. Shida yangu kubwa hapa ilikuwa ni kukupa tu taarifa ya kuwa ni kuna wageni wangu nitawaleta hapa, kuna nyumba nataka niwapangishe hapa. Kwa nimeona ni vema zaidi kupa taarifa kama wewe ni mwenyekiti wa huu.
Basi mimi haina shida ndugu yangu. Mimi tu nachokuhitajia wewe zaidi zaidi ni uhuru tu kwa amani. Kama watu wako umewaamini, kweli ni waaminifu, wanapanga kwa amani, haina shida. Sasa bwana, mimi ngoja nikuache mara moja.
Ndio. Mimi bwana nashukuru kwa kunipokea.
Haya, asante.
Nashukuru kwa kupokea wageni wangu. Kazi njema ndugu yangu.
Haya bwana.
Uugue pole na ilijua uko shambani.
Bwana.
Ugua pole sana.
Haya, asante.
Nashukuru.
Asante.
Mwenyekiti mcheshi, tungepata wenyekiti wote ndio kwa hivi, nchi ingekuwa na amani sana ise.
Janja vipi? Vipi Janja? Fresh vipi?
Kama kawaida.
Kama mbona kama hivyo?
Wewe unamsikiliza mama yako.
Wewe hapa kwenu.
Afu Janja.
Wewe usichokelewa nini kwani?
Sikia, sisi familia. Wewe mamako usimsikilize mdogo wangu, hii dunia kuwa makini Janja.
Sasa mamako wewe.
Yaani mimi muda wote naona kama wewe una akili timamu, kumbe nawe miayusha.
Hakuna akili timamu, jichenge nini babu wewe unanibanabana kama hivi.
Mdogo wangu, labda tu nikwambie kitu kimoja Janja. Sumbuao wao huko mtaani, lakini sio mimi. Mimi nakuelekeza kitu kimoja.
Brother, na usiniwekee kituo nini kama unaona hapa unabanwa nini chekecha wewe vipi babu, jichenge basi.
Nakwambia wewe ni mdogo tu, utabaki kuwa mdogo. Usije kuniletea miayusho.
Hakuna mdogo mdogo nini wewe una ukubwa gani wewe?
Mimi ndo nakuelekeza.
Wewe una ukubwa gani wewe wakutisha?
Shauri yako.
Poa. Fresh kama kawaida. Huku kazi fresh, si wewe. Da, huku fresh ndugu yangu umetutenga. Hapa nipo ofisini. Haina shida, karibu sana bwana. Poa poa. Jambo la fresh.
Kama maisha safari na hivi vikwazo ntapita, japo niendapo.
Wewe jichenge mazingira usichokelewa nini?
Hapo naingilia ndani.
Wewe jikatae.
Ondoka. Mimi nakuangalia tu siku zote hapa, unajua mimi nakuangalia tu.
Mimi untishi, mimi untishi.
Wewe endelea tu. Ana kuelekeza. Mimi nakuelekeza, mimi sikuishi nakuelekeza.
Mimi untishi baridi barafu, mimi untishi.
Ndo nakuelekeza. Nakuelekeza.
Wewe nielekeze ufanyaje, mimi haunitishi.
Msikilize, msikilize tu mama yako akupoteze.
Sio nimsikize mamangu nini wewe ujielewe, wajielewe basi hapa sio kwenu.
Nakuelekeza. Nakuelekeza.
Wewe jichenge tu baridi wewe nini wewe? Wewe jichekeche.
Nakuelekeza Janja.
Sio unanielekeza wewe hapa kwenu. Wewe fadha atumia gharama mchizi wangu wewe nini jichenge.
Umesikia? Mimi nakuangalia. Nakuangalia tu kila siku, nakuangalia mienendo yako, nakuangalia vizuri.
Wajifanya wewe ndo kontaa huko ndani.
Hiyo haina kontaa we nini babu?
Kuelekeza siku ile mama yako katoka nimwagia maji wewe unatilia mkazo. Nakuelekeza.
Kakumwagia maji nini wewe sijiongeze.
Sawa.
Alafu wewe oya wewe usinichimbe biti basi wewe, ipo siku tutapiga na ngumi kweli hapa.
Kuwa makini, kuwa makini. Nakuelekeza kwa.
Watu tutauana hapa.
Afu oya mimi ninavyoongea hivi, yani wewe unakwambia bahati yako mimi, yani wewe usijali.
Tutauana. Oya oya
Mimi ningekuwa toka zako huko bana wewe.
wewe bwana wewe.
Toka bana.
Tutauana ipo siku tutauana. Oya tutauana mwanangu, tutauana kweli.
Toka zako.
Tutauana kweli mchizi wangu, mimi sielewi. Haya. Alafu huyu bro ananichanganya, anajizoea, ananizoea sana huyu. Huwa ananizoea. Ipo siku na oya oya nitapiga. Oya. Bro jiangalie bro. Bro jiangalie. Ehe. Ipo siku tutapigana kweli ngumi, wewe tulia.
Poa sister. Samahani mara moja.
Na shida gani?
Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Dadangu unaitwa nani?
Naitwa Zingo.
Zingo, unatokea wapi?
Natokea hapo mtaa wa kati.
Sikia dadangu. Kuna kipindi fulani nilikuona hapo maeneo ya juu juu pale kati pale, si ulikuwa na marafiki zako?
Eh, ndio mimi.
Ndio wewe?
Eh.
Alafu kiukweli tokea siku ile nitokea kukupenda sana rafiki yangu.
Mimi sikupendi.
Ah dada, mbona haraka sana?
Sikupendi ndio.
Dada, nakuomba nisikize angalau hata dakika moja tu. Kwa nini unanifanyia hivyo lakini?
Basi ngoja kwanza niende nipate maji kisimani, ndo nitafuta kwa muda mwingine.
Ila kama msema unakaa wapi?
Nakaa hapo mtaa wa kati.
Au si nikifika hapo niulizie kwa kina nani?
Kwa kina Zingo.
Poa basi mimi nitakutafuta, unasemaje?
Sawa.
Haina shida.
Haya.
Ah, poa.
Na kuhusu mapenzi nayempenda nipendi, si mnaona kuna huyu ananipe.
Salama ndugu, habari ya huko?
Salama. Leo nimekuta namba yako kwenye simu ya mke wangu, sijajua nani.
Ah, bwana mimi dalali tu bwana ndugu yangu.
Dalali wa nyumba, wa kiwanja au dalali wa nani?
Ah, yani mimi hapa ni dalali wa nyumba za kupangisha na nyumba.
Unaongea kwa kujikanyaga kanyaga, hauna uhakika na udalali wako?
Hapana bwana mkubwa, yani hivi
Dalali wa nini?
mimi dalali wa nyumba za kupangisha, nyumba za kupangisha.
Alafu nimeona mnapigana, mnaongea dakika nyingi sana.
Oya Black Dog, Black Yuda.
Kwa wewe dogo, vipi dogo?
Fresh kama kawa.
Amani nyingi.
Amani nyingi.
Mwanangu toka tupoachana kule katika mazingira kuna katika pukushani mjomba, unakuwa sasa unaona umebadilika man.
Ah, mna mwanangu, ndipo zangu hapo kati, sio mtu wangu kiomboi ni sielewi.
Au sio tukakaa kijiweni kwanza tukapata mazingira.
Au sio? Hapo baridi.
Yani nilikuwa nampa maelekezo ya nyumba yenyewe jinsi ilivyo, mazingira yake pale. Kwa hiyo nilikuwa nampa maelekezo, ameelewa. Mimi kazi yangu bwana ni dalali tu nyumba za kupangisha na za kuuza.
Aha.
Eh, bwana mkubwa.
Basi poa kijana, usijali.
Ah, sawa, nashukuru. Ah, nashukuru bwana kiongozi. Mimi dalali tu, hata wewe ukitaka tena una shughuli nyingine hapa nyumba ya kupangisha.
Bwana lina shida hilo.
Ah.
Sema hapo dogo.
Wewe familia anazingua mwanangu.
Anazingua nini tena?
Yaani kanikuta na familia pale na shangani, nikuta kwa time moja hivi kamkaba familia pale, sikuelewa mazingira yanaendaje askari wangu.
Ehe.
Nafika pale tu mwanangu, ile familia ananionyesha kidole, sijaelewa yule mambo, akamwacha familia ananifuata mimi, si unajua?
Wewe umefanya kosa gani? Wewe umefanya kosa gani katika mazingira ya mwanzevu ni pesa?
Mimi mwenyewe sielewi askari wangu. Tia roba.
Kwa hiyo mkuta anaanza kumshambulia kile kijiwe, yani analeta mwambo kile kijiwe.
Yaani kaanza kumshambulia, yani ninavyokuambia, yani jamaa mwenyewe kwanza alikuwa hajiamini pale. Nimefika tu pale, yani kama ndo weni wake, si unajua? Nafika pale jamaa ndo ananyosha kidole yule pale.
Kwa hiyo dogo naye kakuuza.
Yaani ndugu kaniuza.
Dogo kazingua kweli, bali sio tunamsaka na dogo.
Aletea itikeli mbovu, itikeli mbovu mpaka sielewi. Anafika pale yani mwanangu, Ile kufika tu chaka jamaa ndo anasema dogo janja yule pale.
Eh?
Si unajua? Mimi sielewi, namcheki tu. Na jamaa anakuja yeke yeke.
Kwa mwanangu dogo karibu hapo mfano huyo brother wewe unamjua?
Namfahamu, tunakaga kijiwe kimoja.
Nyoshea kidole kashakuuza tayari hapo.
Yaani kaisha niuza, niendo anakuja yeke yeke.
Una na makosa mwanangu dogo ana makosa.
Kaja pupa pupa hivi nini? Nikamkataa. Nilipomkataa, si unajua mimi miguu yangu mepesi nini?
Kwa hiyo kwanza huyo jamaa kwanza unamjua ndio jamaa unamjua.
Yaani kwa sura hivi namfahamu, ila sijai kumuonaga, sijai kumuona.
Kwa sababu ushammark.
Nimemmark vizuri na nikimuona yule da damlia kaya mwanangu amezingua sana.
Ndio tutamsaka au sio?
Kama maisha safari na hivi vikwazo ntapita, japo niendapo ni mbali, ila nami nitafika. Nyumbani bara, mtani kara, shida bara, lini nitapata raha, niondokane na kara, nimechoka majeraha. Na kuhusu mapenzi nayempenda nipendi, si mnaona kuna huyu ananipenda ila bado sijui, si mnaona oh, kwa nini?